Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema in i'tadta ala qawli bismillahi rahmani rahim inda shuru'ika bikulli amal, inda shuru'ika bikulli amalin taqumu bih, faghadan aidan yawm alqiyama, فغدا أيضا يوم القيامة، وعندما تعطى صحيفة أعمالك بيدك فستقول قبل قراءتها بسم الله الرحمن الرحيم، جريا على ما اعتدت عليه في الدنيا، فإذا بذنوبك قد محيت، فتسأل ماذا حدث، فيأتي النداء: يا عبدي لقد دعوتني بالرحمن الرحيم فعاملتك بدوري وفق هذه الرحمة. Naam, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema in i'tadta ala qawli bismillahi rrahmani rrahim inda shuru'ika bikulli amalin taqumu bih faghadan aidan yawm alqiyama عندما تعطى صحيفة أعمالك بيدك، عندما تعطى صحيفة أعمالك بيدك فستقول قبل قراءتها بسم الله الرحمن الرحيم، جاريا على ما اعتدت عليه في الدنيا، فإذا بذنوبك قد محيت فتسأل ماذا حدث، فيأتي النداء: يا عبدي لقد دعوتني بالرحمن الرحيم فعاملتك بدوري وفق هذه الرحمة. Na maana maneno haya Sheikh Sharawi anasema in i'tadta au ukiwa umejizoesha umefanya kama ni ada kwako, in i'tadta ala qawli, kwa kusema hii kauli bismillahi rahmani rahim, inda shuru'ika bikulli amalin taqumu bih, wakati wewe unapofanya kila amali yoyote ile unachokifanya, amali yoyote unataka kuifanya ikawa unatanguliza bismillahi rahmani rahim, kama unajizoesha kwa kusema kauli hii bismillahi rahmani rahim kila dakika katika kila amali unayofanya, yani kama kwamba wewe umemtanguliza Mwenyezi Mungu katika kauli hii, wewe huna uwezo wote ila Mwenyezi Mungu akikusaidia kufanya au kwa kusaidia kusema. Kwa hivyo amali yote ya kusema au ya kufanya, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekuongoza katika jambo hili. Ni bora nani kumweka mbele ya kuongoza kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwingi wa rehma, kwa rehma zake anakupa taufiki katika jambo lako na katika kila jambo. Kwa hivyo kama utajizoesha kwa kusema bismillahir rahmanir rahim katika mambo yako yote, faghadan aidan, basi ujue kwamba kesho pia yaumul qiyama, siku ya kiyama, mbele ya haki. Wa indama tu'ta sahifata a'malika biyadik, na wakati utakapopewa kurasa zako, kitabu chako cha amali zako zote utapopewa mkononi, fasataqulu qabla qira'atiha bismillahir rahmanir rahim, kabla hujaanza kusoma wewe mwenyewe utasema bismillahir rahmanir rahim, jariyan ala ma atadta alayhi fi dunya. Hii itakuwa inakwenda mwendo ule ule kama ulivyozoea duniani, kila mara huwa unasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu umezoea duniani, basi hata huko akhera utasema hivyo hivyo kama uzoefu wako ulivyo wa kutanguliza bismillahir rahmanir rahim katika kila jambo lako. Fa idha bidhunubik qad muhiyat, utashtukia ghafla kwamba dhambi zako zote zimeshafutwa. Fatasal, utauliza madha hadath, kimetokezea nini tena? Dhambi zangu zote zimefutwa. Fayati nida, utakuja wito, utasikia sauti ikikwambia ya abdi, ewe mja wangu, da'autani laqad da'autani birrahmani rrahim, Ujue kwamba siku zote ulikuwa unaniita kwa jina la Rahmani na Rahim na mwingi wa rehma. Kwa hivyo faamaltuka, na mimi leo nitakufanyia muamala, na mimi leo nitatenda kama ulivyokuwa ukitenda wewe bidori, kwa kuwa ni wajibu wangu mie naye ni mwingi wa rehma, Rahmani Rahim, na mimi nitakufanyia hesabu yako wifqa hadhihi rehma, kutokana na rehma hii, kwa namna rehma inavyosema kwamba nikusamehe. Kwa hivyo unapata kusamehewa dhambi zako. Jizoeshe kila jambo kusema bismillahir rahmanir rahim, sio katika kula tu. Unatoka nyumbani bismillahir rahmanir rahim, unaingia unataka kusoma Qur'ani, unataka kusoma chochote, unataka kuandika kitu, unataka kuingia katika jambo lolote baina wewe na mwenzio, katika biashara, katika jambo lolote lile, mwanzo wako uwe daiman bismillahir rahmanir rahim. Kila amali yako mjalie Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusaidia katika jambo lako, na utaona mambo ya kheri tu ndio yanayotokezea. Hadha wallahu alam.